Yaani mwili mzima ni una maumivu. Jana nimepokea kipigo. Unajua kipigo?
Wewe.
Mpaka nilihisi hadithi ya maisha yangu inaishia.
He, mwenzangu hongera. Make ningekuwa mimi ningefurahi sipati picha.
He, wewe nyamweko wewe. Hivi na roho ya aina gani? Yaani mwenzako amepigwa, anaumwa, anasema mwili wote unamuona, toa hongera. Unatoa hongera kwenye matatizo.
He, wewe kweli ni mgeni kwenye ndoa. Sikushangae hata usipojua maana ya ndoa.
Hivi kwani mume ni adui, ni rafiki?
Sikia nikwambie Bina, rafiki wa kweli ni pale unapokosea anakukosoa. Haya, asipokupiga utajuaje kama anakupenda? Na siku zote mtu ambaye anakupenda lazima akufuatilie. Cha kwanza ni wivu, na lazima akufuatilie kwa lolote, na kukuonya ni lazima. Sasa wewe ukikaa usubiri yo mume wangu kaniletea nini, ujue mama hupendi. Ukipigwa ndoa inaimarika. Changamka mama, usishangae shangae ukakaa, yani changamka mama, usio maskini wa akili eh? Unakaa kama nanili kenji nanili nyumba ikibungwa mchwa wanasherekea. Ah bwana.
Ni kweli, lakini haya ni maajabu. Lakini si ya kuyashangaza dunia. Shoga.
Jamani, mimi ngoja niende.
Weka maji hapo. Mtoto kasha. Oh! Weka maji shoga.
Sasa gati kwa elimu jamani.
Ndugu yangu wewe tangulia.
Haya.
Naja nyuma.
Hivi Gati, kwa hiyo ukiwa umeolewa, ukipigwa ndo mume wako anakupenda?
Tena nini? Shoga, kupigwa tena? Ndio unapendwa shoga. Wewe upigwe.
Sipigwi mimi, mume wangu hajawahi kunipiga hata siku moja.
Basi upendo shoga yangu. Fanya kuweka maji hapo, jua linazidi kuwa kali. Wewe ulisikia?